Utapokelewa vizuri. Mheshimiwa Kunambi, jiandae. Mheshimiwa Kawawa, jiandae. Mheshimiwa Festo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, mimi awali ya yote nianze kwa dhati kabisa kumshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nina kila sababu ya kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu kuu moja ya utashi wake wa kisiasa kuwekeza fedha nyingi kwenye sekta hii muhimu ya kilimo. Mheshimiwa Spika, tunaona ongezeko la bajeti kwa mwaka wa fedha 2021 2022 bajeti ilikuwa bilioni 294, lakini kwa mwaka wa fedha 2024 2025 bajeti imekuwa kwa ikafika na ikapita trilioni 1.248. Jambo hili ni kubwa, na ndio maana nikasema Mheshimiwa Rais anavyowekeza fedha nyingi kwenye sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo ndio sekta pekee inayotoa ajira kwa Watanzania walio wengi. Maana yake nini? Anawagusa asilimia kubwa wa Tanzania, watu wazima, vijana, na itoshe kusema sasa hivi wamesema wengine, vijana wamehamasika sana na kilimo, na yote kwa sababu yameona kilimo kina tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri Bashe na naibu wako pamoja na katibu mkuu na watendaji wote wa wizara hii. Na hapa Mheshimiwa Naibu Spika, nirejee mafundisho ya hadithi muhimu ya Mtume Muhammad. Anasema haya kwa Waislamu. Anasema hubruatwani minari man. Maana yake nini? Anasema, anazungumzia, anasisitiza kwa habari ya uzalendo. Anasema kuipenda nchi yako ni sehemu ya imani. Hakika Mheshimiwa Bashe, wewe ni mzalendo na unafuata mawaidha ya Mtume Muhammad. Kwa hilo tu itoshe kusema Mungu atakubariki. Na sisi vijana wadogo zako tunakuunga mkono. Kwa kuwa tumeona una maono na tukapata kuangusha. Tunajua nia yako ni njema na uwezo wako tunaujua. Wewe piga kazi, sisi tupo tutakuunga mkono. Baada ya kusema Mheshimiwa Spika, mimi nijielekeze kwenye eneo la kilimo cha umwagiliaji. Kama kuna mambo ambayo taifa letu na Mheshimiwa Bashe utaweka alama na unaenda kutengeneza na Mheshimiwa Rais anakwenda kutengeneza historia katika taifa letu. Kwa muda mrefu sana wa Tanzania tunasema tunazalisha, lakini bado kilimo chetu tunatumia kilimo cha kutegemea mvua ambao sio kilimo cha uhakika. Tunaona fedha nyingi zinakwenda kuwekezwa kwa kilimo cha umwagiliaji. Mathalani pale Mlimba tumeona utashi wa serikali kuwekeza kwenye umwagiliaji katika bonde la mto Kilombero hekta takriban 53,000. Usanifu naambiwa umekamilika. Lakini katika hili Mheshimiwa Bashe, nadhani tumechelewa, na sio wewe. Wewe umeikuta wizara katikati. Na hata niseme tu kwamba kama kuna eneo ambalo linakwenda kulisha taifa letu ni mkoa wa Morogoro. Labda nitoe mfano pale Mlimba, sisi tunazalisha mchele kwa mwaka tani 400,000. Na nchi nzima sasa hivi mchele unazalishwa tani metric tani milioni 3.046. Maana yake 400,000 zinatoka Mlimba kwa kilimo cha nini cha kutegemea mvua, hatuna umwagiliaji. Sasa uwekezaji wa kilimo cha umwagiliaji Mlimba maana yake nini? Tutakwenda kuleta tija kubwa kwenye zao hili la nini la mchele. Na labda niseme tu duniani kote, katika idadi ya watu duniani takriban bilioni 8, bilioni 3.5 wanakula mchele. Bilioni 3.5 wanakula mchele, na chakula cha kwanza duniani kwa kuliwa na watu walio wengi ni ngano, ya pili ni mchele. Tuwekeze kwenye zao la mchele. Na mimi nasema tu tukiwa na surplus tutapata fedha za kigeni kupitia mchele. Mheshimiwa Spika, niendelee eneo lingine, eneo la mradi wa BBT. Mwanzoni kwa sielewi hivi, lakini sasa nimejifunza mengi. Kakaangu Bashe mwanzoni ilikuwa shida kidogo, lakini kueleza kwa dhati. Sasa nimeona dhamira yako ilivyo njema. Lakini kuombe sasa, nataka nifanye polishing tu kidogo. Sasa hivi ni kuombe, njoo pale Mlimba, mfano Mlimba, nenda kwa wale vijana kule wanaofanya kazi ya kilimo. Usiishie tu kwa maeneo haya. Pale kwa mfano maeneo yote, sio tu Mlimba, uende Mbeya, uende Iringa, uende Njombe, na najua mpango unao, lakini nataka tu uende haraka. Twende pale Mlimba tukapata takwimu ya vijana wanaofanya kilimo cha zao la mpunga. Tujue wako wangapi pale. Tuwaulize wao changamoto zao ni nini. Watakwambia eneo langu mimi ni dogo, ukinipa eka 10 nitaongeza kipato. Atakwambia mimi pembejeo ni changamoto. Atakwambia mimi pembejeo ni masoko. Sasa haya yote utayapata kule, na kwa sababu una passion, uwekezaji wako ni mdogo sana, kama kumsukuma mlevi kwenye mteremko. Baada ya kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, na mwisho nihitimishe kwa kusema zao la kokoa, Mheshimiwa Bashe, tusaidie.
Asante.
Kata ya Michenga na kata ya Mbingu. Wewe unafanya jitihada kubwa kuhakikisha kuhamasisha zao la kokoa, lakini wenzako wanakata mikokoa. Na hii niombe utolee maelezo hapa. Tuna changamoto Michenga, tuna changamoto pale Mbingu Chiwachiwa.
Asante Mheshimiwa Kunambi.
Wananchi wamejenga, wamepanda kokoa lakini zinafyekwa. Asante.
Mheshimiwa Kunambi, asante. Na Mheshimiwa Bashe, kokoa ya Tanzania inapendwa sababu ni organic. Hongereni watu wa Morogoro kwa kokoa nzuri. Mheshimiwa.